Kama kiongozi wenu kwa siku ya leo nimefurahi sana kwamba tumepata elimu hii. Sasa ni jukumu letu sasa kuanzia nyumbani, lakini kuchangia chakula hapa shuleni.
Hamna hata vikombe, wakanywa kwenye vikombe.
Nyumbani hakikisha watoto wanakula chakula chenye lishe, lakini pia na hapa shuleni tuhakikishe tunachangia chakula na watoto wapate lishe kama ambavyo mtaalamu wetu ametuelekeza.
Mkaweka kidogo kidogo kwenye kombe wakaonja, lengo ni kuonja.
Lakini na mimi leo kwa siku ya leo nimeguswa. Sina mtoto hapa afisa lishe, lakini na mimi nitachangia. Nitachangia kwa shule zangu zote tatu za msingi zilizopo kata ya Ilemi, nitachangia gunia moja moja la mahindi. Mimi sipendi ahadi hewa, ziko pale gunia tatu. Kwa hiyo nitakukabidhi afisa lishe. Kwanza moja itashuka hapa, nyingine itashuka pale shule yetu ya Benson Mpesya na nyingine shule yetu ya VETA pale, ili niwatie moyo wazazi kwamba mzazi mwenzenu na au kiongozi wenu nianze na nyinyi mfuate.
Kula hii mikutano kwanza ni kuondoa dukuduku, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi yanayosemekana, yanayoaminika kwamba kuna hili ama kuna lile, au chakula kinaibiwa na walimu, ama kuna hili ama kuna lile. Kumekuwa na hizo dukuduku au hiyo minong'ono. Sasa tumekuja ili tuwaweke sawa wazazi, kwa sababu mara nyingi pia wazazi hawa wanapenda kusikia maneno ya uzushi, ya uvumi. Kwa mfano kwa kikao kama hiki leo, wazazi wenyewe wamekubali kwamba kumbe kweli hawaibiwi chakula, isipokuwa kikipakiwa kwenda mashineni, basi lazima watumie usafiri kwenda kukisaga na kukiandaa. Kwa hiyo tumekuja kuondoa yale mambo ya uvumi ambayo yanapelekea programu hii ya upatikanaji wa chakula safi na salama chenye virutubishi shuleni, mambo yote yanayopelekea mikwamo tumekuja kwa ajili ya kuyatatua. Kwa hiyo kimsingi kabisa lengo kubwa la kuja kwetu hapa ni kuweka mambo yakae vizuri. Yaani mambo yakae vizuri kwa maana halisi ya kukaa vizuri. Na lengo la mwisho kabisa tunatamani watoto wetu wa Ilemi wafaulu, ufaulu mkubwa zaidi kuliko walivyowahi kufaulu. Kwa sababu kisayansi mtoto anayepata utoshelevu wa virutubishi huwa akili yake ina function vizuri zaidi kuliko mtoto ambaye ana upungufu wa virutubishi mwilini kwa ujumla wake.
Sasa hivi kwa sababu tunapata elimu, tuwalishe watoto wetu chakula kizuri, tuondokane na hii watoto kudumaa. Watoto wanadumaa, ndio wao tunapata sasa hivi watoto ambao wana udumavu wa akili. Mwisho wa siku ndio wao wakiingia darasani hawaelewi chochote. Akirudi nyumbani, wao wanategemea mtoto amalize darasa la saba, yani wanafikiri ndio kwamba ndio mwisho. Mtoto anamaliza anapata sifuri kwa sababu alikosa chakula kizuri, akili inadumaa. Ndio wao tunazalisha watoto wa mitaani. Asubuhi tunapita huko tunaangalia mazingira ya chakula na kile chakula kinachopikwa, tunaona watoto wadogo wanakunywa uji pale.
Si unaweka akiba kwa ajili ya mtoto? Kwa hiyo kile chakula utakachovuna wakati wa mavuno, rudisha, weka akiba kwa ajili ya mtoto wako kipindi ambacho huna mavuno. Kwa mfanyabiashara na mfanyakazi, huna cha kujitetea, mtoto lazima ale shuleni. Kwa wakulima ni waombe, mkishajua kwamba umevuna, weka akiba ya chakula kwa ajili ya mtoto wako shuleni, ili watoto wafanye vizuri kwenye mitihani yao, wale shuleni.